Tumekuta mwili wa mke wako katika ndoo na pia tumewakuta wazazi wake wakiwa wamekatwakatwa mapanga nje ya nyumba yao. Kwani uko wapi? Hebu fanya uje haraka. Naam msikilizaji, kama nakumbuka vizuri, hayo ni maneno yaliyokuwa yanapatikana katika sehemu ya 3 ya msimu wa pili wa simulizi Nitarudi Mwanangu. Lakini ndipo kwa tumeishia pale ambapo Dona Tema alikuwa yuko nyumbani kwake akishuhudia mwili wa mamake mzazi ambaye alikuwa amekufa kwa kifo kibaya sana. Hasira zikaning'inia katika kope zake zikigoma kabisa kudondoka. Macho yake yalikuwa mekundu. Alipeleka macho sehemu ambayo mwili wa mama yake ulikuwepo, kisha alipiga hatua hadi mahala pale. Alimfunua na kumtazama mara ya mwisho mwisho, huku mwili wake ukiwa unamtetemeka na machozi yakiwa yanamtoka. Alijikuta akisema, "Kan kan kan, nitakuua." Kauli ile iliambatana na kitendo cha kuondoka katika eneo lile akiwa na jazba mno. Hakuna kwingine ambako alikuwa anakwenda zaidi ya nyumbani kwa Kan. Lengo likiwa ni moja tu, kuhakikisha kwamba ardhi inaupokea mwili wake. Basi nikukaribishe sana msikilizaji katika sehemu hii hapa ya 4 ya msimu wa pili simulizi Nitarudi Mwanangu. Mtunzi akiwa ni Sam Darfu, msimuliaji wako ni mimi Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. Kumbuka ndani ya S Mix hapo unapata msimu wa pili mpaka mwisho kabisa na msimu wa 3 pia. Kama unatumia iPhone tucheke kupitia 0677062012. Lakini pia kama subscribe YouTube channel ya Simulizi Mix basi umefanya poa, kwa sababu hapo utaipata pia simulizi mpaka mwisho. Endelea nami katika sehemu hii ya 4 kujua nini hasa kilijiri. Katika hospitali ya Bugando kwenye moja kati ya wodi kulionekana madaktari ambao walikuwa wanaendelea kufanya matibabu ya mgonjwa. Jopo hili la madaktari walikuwa wanamtibu GE ambaye afya yake haikuwa sawa tangu alipokuwa amefika katika eneo lile. Kila mmoja alikuwa yuko makini kuhakikisha kwamba anampatia matibabu mgonjwa yule ambaye hawakufahamu tatizo lilikuwa ni nini hadi akawa katika hali kama ile, ingawa walitambua kwamba chanzo kilikuwa ni moto kutokana na jinsi ambavyo alikuwa akionekana. Wakiwa katika sare zao wakaendelea na vipimo pamoja na uchunguzi mwingine ambao ungeweza kusaidia GE kurudi katika afya yake ya awali. GE tangu afikishwe mahala pale hakuwahi kabisa kuzungumza wala kufungua macho yake. Ni pua yake na moyo wake ndivyo vilivyokuwa vinafanya kazi. Mwili wake ulikuwa umetokota huku vidonda vikiwa vinaendelea kumuumiza. Kabla ya kumpa matibabu alikuwa anatakiwa apigwe sindano ili kuweza kutuliza maumivu ambayo alikuwa anapitia. Sindano hii iliendelea kuzuia maumivu ambayo yalikuwa yanatokana na mapunye mapunye ambayo yalikuwa yamejitokeza kwenye mwili wake, huku mengi yakiwa yanapasuka na kuwa vidonda. Ila atakuwa sawa na imani na hilo, alisema mmoja ya daktari wa kike ambaye alikuwa ametoa barakoa yake na kuangalia wenzake. Ndio, hata mimi nina imani hivyo. Vipi kuhusiana na mama? Aliuliza daktari mwingine wa kiume ambaye alikuwa karibu na daktari wa kike. Mama anaendelea vizuri, ngoja kwanza nikamwangalie, alisema yule daktari wa kike akiwa anamwacha mwenzake katika wodi kisha alitoka nje. Mguu wake ulitoka katika mlango ambao Manyasato alikuwa amelazwa. Alipofika alihisi kama vile kulikuwa kuna maongezi yakiwa yanaendelea. Alisikiliza kwa muda baada ya kugundua kwamba ni mmoja kati ya madaktari ndo ambao alikuwa mle ndani, naye aliamua kuingia huku akiwa amebisha hodi. Manyasato alipata unafuu na hata mwili wake haukuwa na madhara makubwa kama ilivyokuwa kwa GE, ambapo yeye alikuwa na mapunye katika eneo la mapaja tu, lakini kichwani na maeneo mengine ya mwili wake yalikuwa yapo salama. Ni maumivu madogo madogo tu ambayo yalikuwa akilanda katika mwili wake. Daktari ambaye alikuwa yuko ndani alimtazama daktari mwingine ambaye alikuwa anaingia, kisha akaruhusu mdomo wake kuzungumza. Nao yupo sawa, Mungu mwema hakika, alisema kwa kirudisha macho yake Manyasato ambaye baada ya kusikia sauti alifumba macho yake mara nyingine tena ili aweze kutazama ni nani ambaye alikuwa akizungumza na yule daktari. Mungu ambariki, aendelee kuwa sawa, alijibu daktari ambaye alikuwa yuko mlangoni. Maongezi ya daktari akamfanya Manyasato akumbuke kuhusu mtoto wake. Haraka sana alinyanyuka lakini akazuiliwa. Oh, usinyanyuke. Usinyanyuke sawa, alisema daktari. Sali, naomba ukamwangalia mtoto ambaye alikuja naye jana. Umwambie kwamba kuhusu chakula Alisema daktari ambaye alikuwa amemshika Manyasato. Mtoto yupi Salha? Daktari ambaye alikuwa anaitwa Sal, huku akiwa anamtizama mwenzake ambaye alikuwa amemuita kwa jina la Salha. Yule ambaye amekuja hapa anatakiwa kuuguza au hayupo? Sali aliuliza. Kuna kaka yake tu. Yule mtoto nadhani kwamba ameondoka, ila ngoja nikamuite, alisema Sali, kisha aliondoka mle ndani. Salha aliendelea kumwangalia Manyasato kwa umakini, kisha akarudisha kumbukumbu ya sura ambayo alikuwa ameiona kwa GE. Sura zao zilikuwa zifanani, kitu ambacho kilimpa mashaka, lakini alipuuzia tu huku akiamua kufanya naye mazungumzo ya kawaida tu. Pole sana, nini ambacho kilitokea kwani? Swali likamfanya Manyasato kujiweka sawa, lakini alishindwa kabisa. Mwisho alijibu, ujinga tu wa watoto wetu hawa, alisema kwa kumtizama Salha.
Ujinga una maana gani? Mwanangu ndo kachoma nyumba tena mwenzake akiwa yuko ndani, sijui lengo lake lilikuwa ni nini hasa. Mwanao, kwani una watoto wangapi? Wa kumzaa ni mmoja, ila wa kuwalea ni watatu. Kwa hiyo nina watoto wanne, ambapo huyu hapa aliyomo ndani ni mmoja wa Mama Nyasato. Kabla hata hajamalizia mlango kwa umefunguliwa na Salha ameingia. Salha alimwangalia Sari kwa sekunde kadhaa kisha akarudisha macho yake kwa Mama Nyasato. Ehe. Ushamwambia kuhusu chakula? Aliuliza Salha. Ndio, nimemwambia. Okay, basi kaa hapo ngoja nikamwangalia mtoto Alisema na kuanza kuondoka. Kabla hajafika mlangoni Mama Nyasato alimsimamisha. Samahani, mtoto anaendeleaje? Aliuliza kwa sauti ya kuvuta hivi. Bado tunaendelea na matibabu na imani kwamba atakuwa sawa tu, ondoa shaka mama. Alizungumza Saliha kisha aliondoka mahala pale huko akimwacha Sali akiwa anaendelea kumpa huduma Mama Nyasato. Kichwa cha Saliha kilianza kurudisha kauli ya Mama Nyasato kuhusu mtoto. Kila alipokuwa anajiuliza hakupata majibu sahihi. Aliamua kutoa simu yake huko akiwa anatembea kisha akachezea kidogo na picha ya mwanamke wa makamo hivi ilitokea. Alikuwa ni mwanamke ambaye kama ungeweza kumuona kwa siku ya kwanza moja kwa moja kichwani mwako kingelikupa majibu kwamba yule kama sio hakuwa mamake na GE basi ni mtu wa karibu kabisa na GE. Lydia anafanana kabisa na mtoto. Sura zao zinafanana kabisa yani. Ngoja nitamuuliza. Alisema kisha kama amerudisha simu katika mfuko wake. Alipiga hatua hadi katika wodi ambayo GE alikuwa amelazwa. Kwa bahati nzuri alikuta akiwa anajiisha fahamu. Wow, bora kajisha fahamu aisee. Alisema ndani ya moyo wake kisha aliwatazama madaktari wengine ambao safari hii walikuwa ni wawili. Alisema, ameamka saa ngapi? Muda sio mrefu lakini haongei na nadhani kwamba hana hata uwezo wa kuweza kusikia maana tunamuongelesha hapa ila yupo kimya tu. Alijibu mmoja ya madaktari ambao alikuwa mahala pale. Mungu wangu, azungumzi tena? Ni kwamba tatizo limeanza baada ya kufika hapa ama? Hapana, maana tulitoka na kumuuliza kaka ambaye alikuwa yuko nje hapo akasema kwamba tangu mwanzo alikuwa na tatizo hilo. Hata hivyo naona ndo kikubwa ambacho naweza kabisa kusema kwamba namshukuru sana Mungu. Maana ingelikuwa ni hapa, lingelikuwa ni swala jingine kabisa tunaongea hapa. Daktari mwingine alijibu. Taarifa hii ilimchanganya Sariha ambaye alikaa kimya kidogo kaka anapiga hatua za kunyata kuelekea katika kitanda ambacho GE alikuwa amelala. Alipofika alimtazama kwa umakini kuanzia usoni hadi miguuni. Alimchunguza kama anatafuta chawa hivi katika nguo safi. Ni Lydia kabisa yani. Lydia huyo. Ngoja nikitoka hapa nitamwambia anitumie picha za Gift. Alijisemea katika moyo wake kisha akajaribu kumuongelesha GE lakini kimya kilikuwa mbele yake. GE hakuzungumza neno lolote lile. Kitu ambacho kilimwaminisha kwamba ni kweli mtoto alikuwa hasikii wala haongei. Alipokuwa amemuonesha ishara, GE alipeleka kichwa chake kwa juu lakini alijiumiza vidonda ambavyo vilikuwa viko kichwani. Pole baby, pole mtoto mzuri pole. Alisema kwa kijaribu kumweka sawa. Machozi yalikuwa katika mwili wa GE ambaye aliendelea kulia taratibu. Maumivu ambayo yalikuwa yamezuiliwa na dawa sasa yalikuwa yameanza kurudi taratibu katika mwili wake. Kama ungebahatika kuweza kumuona basi hata macho yako yangeweza kudondosha machozi kwa jinsi ambavyo alikuwa anaonekana. GE ambaye alikuwa na sura nzuri hakuwa hivyo tena, badala yake ngozi yake sehemu upande wa kulia wa uso wake ilikuwa imeungua na kufanya kutokota mara mbili ya mwanzo. Nywele zake ambazo zilikuwa na uzuri kiasi zilikuwa hazipo katika kichwa chake, hata vidole vyake vya mikono vilikuwa vimekunjana mithili ya mjusi kafiri. Shukrani mamba. Hata akipona atakuwa na makovu ambayo yatazidi kumuumiza kila akikumbuka, alisema Saliha huku akiwa anawaangalia wenzake. Da, mtoto wa watu bwana, hatofaidi dunia ise. Daktari mwingine alichangia mada. Mungu ana kusudi lake. Kuna rafiki yetu tulikuwa tunasoma naye. Nilikuwa namuona kila siku akiwa amevaa mzula na hakuwahi kabisa kuvua. Sasa siku hiyo bwana tukasema tumvue. Maskini, nilijikuta nikiwa nasisimka mwili bana, hakuwa na nywele kichwani. Yaani acha tu. Mungu akikupa uhai na pumzi, shukuru tu, kuna watu ambao wanapitia mengi sana. Daktari ambaye alikuwa yupo karibu na kitanda alisimulia. Wakaendelea kuzungumza hadi pale ambapo muda wa kumwaga GE ulipokuwa umefika. Na wakawa wameondoka. Saliha bado kichwa chake kiliendelea tu kuunganisha matukio pamoja na kauli mbalimbali. Pindi alipofika ofisini kwake, jambo la kwanza kabisa kulifanya ilikuwa ni kumpigia Lydia ambaye alikuwa anafanya kazi katika hospitali ya Seketule. Simu iliita bila hata mafanikio. Alipopiga mara ya pili navyo ilikuwa ni hivyo hivyo. Aliamua kuiweka pembeni kisha alianza kujaza baadhi ya taarifa katika daftari. Zilipita dakika mbili za ubize katika kujaza taarifa, ghafla simu yake iliita. Alipoangalia aliona kwamba ni jina la Lydia.
Sorry baby, nilikuwa nahudumia wagonjwa, alisema Lydia. Oh, usijali. Nilikuwa nataka kujua ni wapi Gift yupo. Kimya kilipita, ni kama Lydia alikuwa akifikiria jibu ya kuweza kutoa kwa rafiki yake. Gift yupo kwa babake. Vipi kwani? Kuna mtoto hapa kaletwa, yani ni wewe kabisa. Hata kama sura yake imeharibika lakini amefanana na Gift kabisa yani. Alisema Sara. Ebu ngoja nimpigie simu babake hapa nimuulize, maana sijaenda kwake nina mwaka huu. Si unajua kama tulivyokuwa tumeachana kila mmoja kama ameshika hamsini zake, na nilipokuwa nimesikia ameoa ndo kabisa nilimpa buyo. Alisema Lydia. Sawa, ila hapa kuna mama ndo ambaye alikuja naye wakiwa wameungua wote wawili, but hebu muulize alafu zenu tutanipa majibu. Alisema Saleh na kukata simu. Ni mwaka sasa tangu Lydia aachane na mume wake ambaye walifanikiwa kupata mtoto mmoja waliyempa jina la Gift. Gift alizaliwa miaka 7 iliyopita ambapo alifanikiwa kuishi na mama yake. Ndani ya miaka 6 baada ya hapo maisha yalibaki chini ya baba yake mara baada ya kutengana. Kwa muda wote wa mwaka tangu Lydia aachane na mume wake hakutaka kabisa kufuatilia maisha ya mtoto wake, huku akiamini kwamba alikuwa katika mazingira mazuri. Hata hivyo, wakati anaondoka kulitokea vurugu ya kugombania mtoto, jambo ambalo lilimfanya awe kama amesusa hivi. Baada ya kupewa taarifa na Sari, aliamua kumpigia baba Gift ili apate kufahamu kama mtoto wake yupo ama hayupo. Simu iliita kwa sekunde kadhaa kisha ikapokelewa. Kuna nini umesahau? Aliuliza baba Gift kwa sauti iliyokuwa imeshiba hivi, kwa akionyesha kwamba alikuwa na hasira. Sina nilichokisahau zaidi ya damu yangu. Yupo wapi Gift? Mama Gift naye aliuliza huku sauti yake ikiwa imepanda juu. Usinipatie sauti malaya wewe. Gift hayupo. Alishatoka hapa nyumbani muda tu. Tulimtafuta tukachoka hadi redioni tulitangaza, kwani haukuwa na taarifa? Hemedi, Hemedi, Ahmedi. Yaani sijui umesikia nimekuita mara ngapi? Yaani unampoteza mtoto, unamwacha mtoto wake nyumbani? Na kuambiaje? Nakuja hapo. Hapo ndipo utakaponitambua mimi ni Lydia au nani. Lydia aling'aka kwa hasira huku akiwa anaangalia simu yake. Nisikilize. Ungekuwa na akili timamu, ungekuja mara kwa mara kumtazama mtoto wako na sio unasikia kwamba aliondoka nyumbani ndio unaanza nyokonyoko zako hapa. We vipi bwana? Hemedi naye alikuja juu. Okay, jikute chuchungi na Serena wa Bukoba. Nakuja hapo na nisimkute Gift haki na kufunga. Na hapa wallahi kabisa wabillahi nitakufunga Hemedi. Yaani cheza na vyote ila sio damu yangu. Alisema Lydia. Hemedi ambaye ni baba wa Gift hakuona sababu ya kuendelea kuzungumza naye, alikata simu. Mke wake ambaye alikuwa chumbani aliyasikia maongezi yale, ingawa alikuwa amemsikia mume wake pekee akiwa anaongea kwa kugomba. Mtu mwingine ambaye alikuwa anazungumza naye hakupata kusikia sauti yake. Ilimfanya kutoka chumbani na kuelekea sebuleni ili apate kuzungumza na mume wake ajue nini ambacho kilikuwa kinaendelea. Vipi? Mbona unaongea kwa nguvu hivyo? Kuna mtu ambaye amekukera au? Yaani kuna wanawake wengine bwana, ukizaa nao ni matatizo, matatizo, matatizo matupu. Na haki utajuta yani. Yes, alimsusia mtoto kisa kwamba nilimwambia kwamba nitamlea mwenyewe. Hemedi alizungumza. Kwa nini kimetokea na ni nani ambaye ulikuwa unazungumza naye? Aliuliza mke wa Hemedi ambaye alikuwa anaitwa Maria. Ah, kuna mwingine unadhani zaidi ya huyu malaya sijui Lydia? Yaani leo ndo anakuja kuniambia eti mtoto sijui kafanyaje, ujinga mtupu. Mwanae kila siku alikuwa anavunja vyombo hapa, anapasua vioo vya gari akimdai mama yake, sijui alikuwa anataka si kwamba tufanyaje sasa. Alijibu Hemedi huku akiwa anamwangalia mke wake. He? Kwani bado unawasiliana na ex wako? Nikajua namba yake uliifuta au kumblock kabisa na nilishakwambia hayo, ila yote wewe ndio ambaye umeyataka. Kwa nini sasa unakuwa na namba ya mtu ambaye hana umuhimu? Na kuhusu hiyo Gift, si aliondoka hapa akasema kwamba anaenda kwa mamake. Sasa sisi tumfanyaje? Bwana, sio muda wa kuanza kuumiza kichwa bwana. Ala. Ngoja aje. Si amesema kwamba anakuja. Haki atakula makofi hajawahi kabisa kupigwa katika maisha yake. Usemi sipendi kabisa. Alisema Hemedi huku akiwa ananyanyuka na kuondoka mahala pale. Unaenda wapi sasa? Nakuja, ngoja nichukue vocha hapo nje. Alisema huku sauti yake ikisikia kwa mbali. Okay. Na kama hii tabia kuongea na maex wako kila mmoja anaweza kabisa, usione kwamba eti nipo nipo tu hapa. Oho. Mida mingine jiheshimu, alibwata Madia. Kwenye kibanda kidogo maeneo ya Igoma zilisikika sauti mbili za watoto wa kike ambazo hawakuzidi miaka 18. Ingawa ilikuwa ni siku ya shule, lakini hakuna ambaye alionyesha kujali kuhusu elimu. Watoto hawa hawakuwa wengine bali ilikuwa ni Nyasato pamoja na Gladi. Mara baada ya kuchoma nyumba mamake moto, Nyasato hakuona sehemu ya kwenda kuishi zaidi kwa rafiki yake ambaye ni Gladi.
Urafiki wa Gladi na Nyasato ulianzia shuleni kabla Gladi ya kuacha shule na kuingia mtaani kupambania maisha. Kwa elimu hakuipa kipaumbele, kusoma hadi kidato cha kwanza kulitosha kabisa kuweza kufanya mambo mengine. Tamaa ya kupenda pesa ilimuingiza katika biashara ya ngono huku akijiuza maeneo mbalimbali ndani ya jiji la Mwanza. Umalaya wake alifanya dili, alitumia rasilimali ambayo ipo katikati ya mapaja yake kwa juu karibu na kiuno hivi kutengeneza hela na kuishi maisha aliyokuwa anayataka. Kwa alitambua rasilimali hii kama mgodi unaotembea muda wote ule ambao angeweza kuhitaji hela basi angepata na maisha angeweza kuendelea. Hakuna ambaye aliweza kubahatika kuchukua rasilimali hii bure. Wote waliodiriki kutumia basi walikuwa wanalipia kiasi kadhaa cha pesa, na alifurahia kuona rasilimali ile ambayo ungesikia wanaume wengi wakisema, leti kama ningekuwa na mtoto wa kike basi ningekuwa tajiri sana. Husema hivi kwa sababu hufahamu umuhimu wa kuwa na rasilimali yenye thamani adimu sana kama ile. Ndani ya kibanda kulikuwa na kitanda kizuri kuliko hata vitanda ambavyo Nyasato aliwahi kulalia kabla. Meza nzuri ilikuwa imepambwa kwa vitambaa pamoja na sofa mbili hivi ambazo zilikuwa zimependezesha kibanda kile ambacho kama ungelikuwa kwa nje usingeliweza kabisa kuona uthamani wa vitu vilivyokuwa viko ndani. Kwa kifupi, geto ambalo Gladi alikuwa anaishi lilifanana na jumba la dhahabu. Hata mwenyewe pia alikuwa anaita kwa jina hilo kwa sababu kila kitu ambacho kilikuwa kinapatikana katika nyumba za watu wenye mahela yao kilipatikana katika chumba kile. Kuanzia friji, kabati la vioo, blender kwa ajili ya kusagia juisi, rice cooker, heater, mashine ya kufulia pamoja na TV kubwa ya inchi 42 ambayo ilikuwa imewekwa ukutani, huku picha za mahaba zikiwa zimebandikwa katika kila sehemu ya kuta. Nyasato aliangalia kwa umakini mazingira ya nyumba, mate alimtoka. Tamaa ya kumiliki vitu kama vile ilikuwa iko mbele yake, naye alitamani kuishi maisha ambayo Gladi alikuwa anaishi. Umeona yote nimenunua, kwa hiyo kikubwa ni kupambana tu. Kama ukiwa fresh basi nipange moto ili jioni tuingie mzigoni, huwezi kabisa kukosa mtu akukupa tu laki moja hivi, tu laki mbili hivi, au labda sio kwa umbo lako hilo aisee. Kama mimi kishepu changu tu hivi cha kiwavi na patamo tu 200 200 hivi sembuse wewe. Alisema Gladi huku akinyanyuka na kwenye sofa na kujionyesha kishepu chake jinsi alivyo, kisha akarudi tena katika sofa. Ila tatizo ni shule. Hapa nawaza kurudi, ila sinaweza kufanya hiyo kazi alafu nikawa naendelea kusoma au? Nyasato aliuliza. Bwana bwana bwana. Mimi sijasoma Biblia. Ila nasikia kwamba wanasema usihudumie bwana mawili lazima mmoja kuponyoke. Sikia, chagua mmoja. Halafu kama unasoma ili upate kazi na sio kujikomboa kifikra, unahisi kwamba kuna mgeni sawa kusoma. Si bora utafute hela zako tu mapema kuliko kusoma ili upate kazi. Kwani kazi si ndio ambayo inakupa hela au? Alisema Gladi kwa akisimama na kuelekea katika runinga na kuwasha. Alirudi alipokuwa amekaa mwanzo, kisha akamwangalia Nyasato ambaye alishika tama, macho yake yakiendelea kuangalia vitu ambavyo vilikuwa viko mle ndani. Umeona, mimi nimeacha mwaka jana wakati nikiwa nipo form 1. Ila mwaka huu niko na nini? Vyote hivi vimepatikana mwaka mmoja tu. Sasa hebu jiulize, watu ambao watamaliza form 4 watakuwa na vitu kama hivi? Tena hapo kumbuka kwamba kuna miaka mitatu ya mimi kuweza kujijenga. Hebu acha upimbi, na kama unataka kusoma nenda kaishi kwingine kabisa, hapa kwangu hapana kwa kweli. Msumari wa kutoona umuhimu wa elimu ukagongomezwa katika kichwa cha Nyasato ambaye alisema sawa, ila sina hata nguo yani za kwangu ese, za Kisukuma na vaji sasa. Kuhusu hilo ondoa shaka kabisa. Mbona ni kitu rahisi tu hicho. Sikia, nguo zangu zipo, alafu mimi nitakupa njia na connection. Okay? AKA madili. Mbona unaishi yani aise, nakupa mwezi huu mmoja tu utakuwa na chumba chako. Maana ukisema uishi na mimi hapa bila kufanya kazi alafu mimi ndo ambaye nikutafutie then uje tu ule bure, hapana. Utaona mbaya aise. Na sitaweza kabisa kufanya kwa kweli, bora tu nikwambia mapema, alisema Gladi. Mate mazito yaliingia katika utumbo wa Nyasato na mengine yalitengenezwa katika kinywa chake. Aliwaza na kuwazua hatima maisha yake, hakuona mbadala mwingine zaidi ya kuingia katika biashara ambazo rafiki yake alikuwa anazifanya. Sawa, hakuna shida, nimekuelewa. Utakuwa unanifundisha baadhi ya vitu Alisema Nyasato huku macho yake akiwa anapeleka katika friji. Alisimama na kufungua, ndani kulikuwa kuna pombe pamoja na vinywaji vingine. Kwa kuwa alikuwa anataka kumuonesha Gladi kwamba yeye ni mkali katika zile kazi, alipiga funda moja na kurudi tena na kukaa katika sofa. Sasa hapo mambo si ndio hayo? Changamka hapa mjini, kama hujachangamka huli na utaona tu watu wabaya. Hao wanachuo Wenye elimu zao kila baada ya miezi miwili wanapokea boom, lakini wanadanga. Tunapishana nao tuko kila siku kwenye mapabu huko na maklabu, sembuse sisi ambao tusiokuwa kabisa na elimu. Tutumie hizi rasilimali zisije kabisa zikanuka huko ndani. Ni ujinga kabisa kuwa maskini wakati tuna kila kitu huko chini. Gladi alisema. Sawa. Usiniseme sana isee, nimeelewa du. Nyasato alisema huku akiwa anapiga fundo la pili la pombe ambayo ilianza kuchanganya kichwa chake. Maana bwana. Upande wa Tadei Tai, mara baada ya kutoka nyumbani kwa kina Fani, alielekea moja kwa moja kituoni, huku lengo likiwa ni kuchunguza picha za video ambazo alikuwa amezipata kutoka airport zikimuonesha Donna Tema akimshusha Upendo. Alipofika alifungua laptop yake kisha akachomeka flash na mafaili yalikuja. Alichagua faili ambalo lilikuwa na video kisha mkono wake wa kulia uliruhusu kidole cha kati kuweza kugusa kipanya mara mbili hivi. Video zilianza kuonesha, naye alikuwa yuko makini na umakini wa hali ya juu. Alifanikiwa kumuona Donna Tema, alimtazama vizuri huku akihema. Ndio maana aliacha kazi. Ndio maana kumbe alikuwa anashirikiana na mhalifu. Okay. Nimejua. Ngoja nimpigie Fani, baada ya hapo tutaenda kumuuliza Upendo kuhusu kushirikiana na Donna Tema. Alisema kisha alitoa simu mfukoni na kuchezea kidogo akaweka sikioni. Ni wazi kwamba kuna mtu ambaye alikuwa anampigia. Fani, I know kwako kuna CCTV camera, si ndio? Aliuliza Tadei. Ndio. Ila kwa bahati mbaya ziliharibika. I mean, hii ya ndani ndo ambayo imeharibika na taa za nje zilikuwa na hitilafu, basi zile kamera za pale getini zilionyesha giza tu, even though naona gari mbili, yani moja ilikuja ikasimama na kuondoka na nyingine pia ilifanya hivyo hivyo, ila hii ya mwisho ilikaa muda mrefu, alisema Fani. Oh, okay, kwani taa ilikuwa haiwaki? Aliuliza Tadei. Nadhani ilikuwa imeungua au ni short, maana hata hizi nyingine ambazo zilikuwa ziko pembezoni mwake mwa ukuta ilikuwa ni ngumu pia. I mean, zimegoma kabisa kuwaka, but sijui bwana, nilikuja mchana na sio usiku, sijui nini ambacho kiliendelea hata. Okay, nimegundua kwamba Donna Tema ndo ambaye amehusika katika kutaka kumtorosha Upendo. Sasa basi, naye atafutwe. Anajua vitu vingi sana na huenda huu mchezo ni yeye ndo ambaye alikuwa anaucheza. Nilikupigia ili unihakikishe tu kama ni yeye alikuwa anahusika na mauaji ya mama ama la. Ila hakuna shida, nimekuelewa. Ngoja basi nitumie askari. Alisema Tadei Tai. Mkuu, ni yeye ndo amehusika, sababu kwa kuwa alikuwa anajuana na Upendo, usikute kwamba alikuja hapa kwa lengo la kutaka kuwachukua watoto. Huoni kwamba hawapo? Huenda yeye ndo amewachukua ili hata Upendo akitoka basi ajue wapi ataweza kuwapata watoto wake. Nadhani ni mpango tu ambao alikuwa ameusuka huo. Huenda, ila sawa. Ngoja basi nifanye hivyo. Nadhani kwamba askari watamkamata tu, baada ya hapo uchunguzi utaendelea. Alisema Tadei kisha alikata simu. Alinyanyuka na kwenda mapokezi ambapo alizungumza na askari ambaye alikuwa amesimama karibu na meza ya mapokezi. Alimpa amri ya kwenda kumkamata Donna Tema kwa kosa la kutaka kumtorosha mhalifu, lakini pia huenda naye alikuwa anahusika na mauaji yote ambayo yalikuwa yanatokea ndani ya wilaya ya Nyamagana. Askari waliopewa amri hawakuwa na la kusubiri, wakapanda katika gari na kuondoka. Na akarudi hadi mahabusu ambako Karen alikuwa na Upendo. Alifungua na kumtoa Upendo akampeleka katika chumba cha mahojiano. Upendo alijua nini lilikuwa ni dhumuni la kutolewa ndani. Kwanza alimtazama Tadei kisha kwa jeuri akasema, unanipeleka mahakamani au ukafanya nini? Kwani waga wanafanya nini? Usinijibu kizandike, nitakuzibua, Tadei alisema. Ah, unanilazimisha cha kuongea? Nimechoka kukaa ndani, nipelekeni kama ni kufungwa nifungwe na sio kama nikalisha tu hapa. Alizungumza huku akiwa anaingizwa katika chumba cha mahojiano ambacho hichi kilikuwa ni tofauti kabisa na chumba ambacho mahabusu wengine huingizwa. Ndani kulikuwa na kitu kimoja ambacho kilikuwa ni cha chuma, huku pembeni yake kukiwa kuna waya ambao ulikuwa unapitisha umeme kutoka katika switch ambayo ilikuwa ipo ukutani. Kaa hapo, alisema Tadei, na Upendo bila hata kujiuliza alikaa. Hakutaka kuchelewa huku akiwa anaelewa nini ambacho kilikuwa kinafuata. Alitazama ndoo ya maji ambayo ilikuwa pembeni. Tadei alimsogelea na kumfunga kamba katika kile kiti. Nitakuwa na maswali mawili ambayo yatazaa majibu endapo kama ukiwa unanijibu. By the way, naongea na wewe kikawaida tu, ila kama usiponipa ushirikiano zoezi litabadilishwa. Umeona yale? Tadei alisema kwa ananyosha mkono katika ndoo. Leni ndoo na ndani mna maji. Kwenye hicho kiti kuna waya wa umeme na ile pale ni switch. Chaguzi ni yako tu. Useme nyuma yako kuna nani na unashirikiana vipi na Donna Tema. Ukisema hivyo hakuna ambacho kitakachokupata, lakini ukishindwa kwako kusema basi kutakuwa na mateso ambayo hutokaa usahau katika maisha yako. Okay, naanza. Nyuma yako kuna nani? Tadei aliuliza baada ya kutoa maelekezo. Upendo alikaa kimya kwa muda, ni kama vile alikuwa anatafakari kitu hivi, kisha akasema, kuna Karen. Karen John ndo bosi wangu.
Aliweka kituo na kumwangalia Tadei ambaye alikuwa amemeza funda kubwa la mate na kuuliza swali la pili. Kwa nini ulimuua Suzy na familia ya Mr. Loloman? Suzy alikuwa na ushahidi wa mimi kumuua Mr. Loloman na mke wake. Hivyo sikuwa na jinsi, nilikuwa natakiwa kuweza kumpoteza ili kesi isifike mbali, maana alikuwa anahitaji hela na Karen aliniambia kwamba tufanye hivyo. Ila kuhusu Mr. Loloman na mke wake ni historia ndefu kidogo, ila chanzo chake ni hivyo mapenzi tu, ambapo Karen ndo alinituma na ndo ambaye alikuwa anatoka na Mr. Loloman. Aliweka kituo Upendo akimtazama Tadei, macho yake yanaonyesha kwamba ananiongopea. But okay. Narudi katika swali la pili. Donna Tema ni nani kwako? Ni mtu ambaye nilimuomba lift nipeleke airport ambapo nilikuwa napanga kutoroka. Ila nilimpa pesa, kwa hiyo nadhani kwamba ni dereva taxi. Upendo alijibu. Majibu yake yalimfanya Tadei akune kichwa. Alifikiria namna kuweza kumuuliza swali jingine. Okay. Hapo umenidanganya. Najua kwa sababu Donna Tema hakuwahi kabisa kuwa dereva taxi. Hata hivyo, kuna video ambazo zinaonyesha kwamba Donna Tema alikupa hela wakati ukiwa kwa airport. Kwa kuwa umeniongopea, hebu chukua hii. Alisema Tadei na kumwagia maji Upendo, kisha alienda kuwasha switch. Shot ilimpiga Upendo ambaye alihisi ni kama vile anataka kufa. Na dakika moja ilikuwa yuko hoi bini tabani, kisha ilizimwa na kumuuliza swali kwa mara ya pili. Donna Tema ni nani kwako? Kwa nini alikusaidia kutoroka? Swali hili alijibu kama ambavyo alikuwa amelielezea mwanzo, kitu ambacho kilifanya Tadei kuwasha switch kwa mara ya pili. Safari hii alikaa kama dakika mbili hivi ukimtazama Upendo ambaye alikuwa anagonga gonga mlango wa mauti. Kwa bahati nzuri siku ile malaika wa mauti alikuwa amelala. Ilibidi Tadei amrudishe tena duniani au nguvu zote zikawa zimemwisha. Niambie, Donna Tema ni nani kwako? Swali la tatu ambalo lilifanana na maswali yaliyokuwa yamepita yalikuwa mbele yake, lakini bado Upendo aling'ang'ania msimamo wake, kitu ambacho kilifanya mwili wake umwagiliziwe maji kwa mara ya tatu, kisha switch ikawashwa. Dakika tatu zilikuwa mbele yake huku akiwa hoi, mwili ulikuwa unatoka mvuke kana kwamba alikuwa anapikwa hivi. Alimtazama Tadei kwa jicho la hasira huku kichwa chake kikiwa kinatafuta namna ya kuweza kujitoa mahala pale. Nisikilize, maji yameisha, ila nawasha hapa, halafu natoka naenda kuteka maji, nikirudi nataka jibu sahihi la ukaribu wako na Donna Tema. Alijibu Tadei, kisha alishika ndoo na kuwasha switch. Aliondoka katika kile chumba. Nyuma mateso alikuwa akiendelea kwa Upendo ambaye hata pumzi zake zilikata kabisa na kupoteza fahamu. Zilipita dakika 4, Tadei alirudi katika eneo lile akiwa na ndoo ya maji, kisha alimwagia Upendo, hali ambayo ilifanya Upendo kuamka kutokana na kukolea kwa shoti ambayo ilikuwa inamtetemesha mwili wake. Usiposema zoezi hili litakuwa ni la siku nzima na hakutakuwa na kupumzika. Nisikilize vizuri. Najua watoto umewacha uraiani na unatamani kwamba walelewe na wewe. Huyo Donna Tema ambaye unamkumbatia amemuua mama wa Fan na watoto ameondoka nao. Na kushangaa unashindwa kutoa ushirikiano wakati ukisema ukweli una 90% ya kuweza kuondoka katika hii kesi. Kwa sababu watu wawili ambao ni wakuu, yani Karen na Donna Tema, ndio ambao watabeba hukumu yako. Ila kama ukifanya hutaki kusema, yani nunda mselazi komando, basi jela utaozea kule, utakaa miaka 500 na wanao watakufa huku uraiani, hakuna ambaye ataweza kuzingatia zaidi yako. So funguka, una ukaribu gani na Donna Tema? Dada alimshawishi. Upendo alifikiria kwa muda kidogo, kichwa chake kilichanganya madini mbalimbali. Alifikiria kuhusu adhabu ambazo anapewa, akafikiria kuhusu watoto wake, kisha akafikiria kuhusu uwepo wa Donna Tema katika maisha yake. Mwisho akasema, ni miongoni mwa askari ambao nilikuwa nashirikiana nao katika kufanya kesi ya mauaji ya Mr. Loloman na mke wake isifike mbali. Naye alipoona kesi imekuwa kubwa aliamua kuacha kazi pia. Alikuwa amepanga kunitorosha ili kesi ishie hapo. Aliweka kituo na kumwangalia Tadei ambaye alitoa simu yake mfukoni na kusema, yote uliyoongea yapo humu, tukutane mahakamani sasa eh. Alisema huku akiwa anarudisha simu mfukoni na kumfungua Upendo, kisha alimrudisha tena mahabusu. Maswali ya kujiuliza. Nyasato anataka kujiingiza katika biashara ya kuuza rasilimali utu. Je, itakuwa ni biashara nzuri kwake na nini mwisho wa maisha yake? Atafanikiwa kumiliki vitu ambavyo Gladi anamiliki au mwisho wake utakuwa ni mbaya? Lydia vipi amepewa taarifa kwamba huenda GE ni mtoto wake, naye anampigia simu mume wake wa zamani ili wanapishana kauli. Swali ni je, kweli GE ni mtoto wake na au itakuwaje? Na kama ni mtoto wake nini kitakachoendelea? Okay. Sawa. Upendo ameamua kuzungumza uongo mbele ya Tadei huku akimweka Donna Tema kitanzini. Nini lengo la yeye kufanya hivi? Atafanikiwa kutoka katika mikono ya polisi? Na vipi kama angejua kwamba Donna Tema hakuwa na watoto wake?
Unahisi nini kitaendelea kwa Deon, Dion, Janet, Joel, Karen pamoja na Betty? Basi usikose. Hapana bwana, hamna cha kukosa hapa. Tunaendelea na sehemu hapa ya 4 msikilizaji. Haijafika mwisho, ndo kwanza burudani inaanza. Takujuza mengi zaidi. Tuendelee na sehemu ya 4. Ni msimu wa pili msikilizaji. Gari ya Dona Tema ilisimama nje ya nyumba ya Khan. Iliunguruma taratibu ndani alikuwa ameonekana Dona Tema ambaye alikuwa anahema kwa hasira mno. Mkononi akiwa ameshika panga, aliangalia vizuri kisha alipiga honi mara mbili lakini kimya kilifuata. Kimya hichi kilimfanya ahisi huenda ndani hakukuwa na mtu, kitu ambacho kilimzidisha hasira. Aliangalia mlango wa geti kwa jicho lenye chuki mno kisha alifyonza. Akarudisha macho yake katika upanga na kuangalia vyema. Ukakipiga mahesabu ni vipi angeweza kumuingia Khan, mtu ambaye aliamini kwamba alimuua mama yake mzazi. Kichwa chake kilijenga taswira ya namna ambavyo atamuua. Alijikuta anaweka tabasamu kisha akabonyeza tena honi kwa mara ya pili. Safari hii ni kama geti lilikuwa limeguswa hivi. Naye aliweka macho yake ili kuangalia nani ambaye alikuwa anafungua. Kweli kuna mtu ambaye alikuwa anafungua, lakini haikuwa sura ya Kani, bali alikuwa ni mwanamke mwembamba kiasi hivi. Muonekano wake kama ungelimuona ghafla ungeweza kutambua kwamba hakuwa na uwezo wa kuweza kukaa katika viti vya ofisini. Sura yake ilikuwa ni dhaifu hivi iliyokuwa imekosa matunzo mazuri. Hata nguo alizokuwa amezivaa ziliashiria kwamba alikuwa ni beki tatu na sio mmiliki wa nyumba. Dona Tema alimtazama kisha alishuka katika gari na kwenda kuzungumza naye yule binti mkononi akiwa ameshika panga. Kani nimemkuta? Lilikuwa ni swali la kwanza ambalo halikuambatana na salamu. Binti alihema kidogo kisha aligeuza kichwa chake upande wa nyumba na kuita, "Dada, dada." Abe, sauti kutokea ndani kasikika. "Njoo, kuna mtu hapa anamuulizia Kani, sijui Erani, hata sielewi mimi." Alisema yule binti huko akirejesha uso wake kwa Dona Tema ambaye alikuwa ametoa simu yake mfukoni kisha alitazama sana kurudisha tena. Mwanamke ambaye alikuwa anaitwa na binti alifika mahala pale kwa akionekanika na mwili ambao ulitosha kabisa kuvaa suti na kukaa katika kiti chochote kile kilichopatikana katika ofisi kubwa kubwa. Kimuonekano hakuwa anafanana na binti ambaye alikuwa amewahi kufungua mlango. Sura zao zilikuwa ni tofauti kabisa, hata lafudhi yake ilionyesha tofauti. Yeye alikuwa na lafudhi tofauti na mtu asiyekimbia umate na kulamba makamasi wakati mwalimu akiwa anafundisha. Ni wazi kwamba alikuwa ni mtu muhimu sana katika ile nyumba. Yes, sorry mister, my name is Legan. Sijui nikusaidiaje? Aliuliza yule mwanamke ambaye alijitambulisha kwa jina la Legan. Ongea yake ilikuwa ni ya kimapozi mno. Hata midomo yake alipeleka pembeni na kurudisha katikati kana kwamba ni mtu ambaye alikuwa anatafuna bigiji hivi. Dona Tema hapa. Kana nimemkuta? Aliuliza Dona huku akiwa anaendelea kukunja ndita na hasira zikiwa zipo katika paji lake la uso. Mkononi alikuwa ameshikilia panga ambalo lilikuwa linang'aa sana. Kan mbona ameshahama hapa na nyumba ametuuzia sisi ndo ambayo tunaishi? Tumemea jana usiku, mwanamke alisema kisha akapeleka macho katika panga. Kauli yake ikamfanya Dona Tema ajawe na hasira sana kuliko hata mwanzo. Alihisi kama vile yule mwanamke alikuwa anamuongopea, akamsogelea na kumshika nguo yake sehemu ya shingoni kisha akamtingisha kidogo ili kumpima umakini wake. Legan baada ya kuona ameshikwa alikuja juu. Hey, wewe kiumbe unadiliki vipi kunishika? Who arouse you? Hey, aliongea kwa kijaribu kujitoa lakini alishindwa. Nisikilize. Tena nisikilize vizuri sawa? Siko hapa kucheka au kucheza na wewe, namtaka Kani. Alisema Dona huku anamwekea Legan panga shingoni. Hasira zilikuwa zimemfura, macho yake alikuwa mekundu muda wote, alikuwa na hema juu. Kaka, si umwache bwana. Kashasema kwamba Kani hayupo. Aya, unataka nini sasa? Aliuliza binti ambaye alijaribu kuweza kumtoa Dona Tema katika mwili wa dada yake. Usilete nitakumwaga utumbo sasa hivi. Nisikilizeni ninyi maraya. Kani yuko wapi? Wapi yupo Kani? Dona Tema hakuacha kuongea kwa sauti kubwa huku akiwa anamwachia Legan ambaye alikohoa asiamini kama alikuwa ametoka katika mikono ya Dona Tema. Ungekuwa mstaarabu basi na sio hivi kama unavyokuwa unafanya kakaangu. Binti aliongea kitu ambacho kilimfanya Dona Tema kumgeukia na kumnyoshea panga. Usiniletee ungese. Nakwambia tena usiniletee ungese. Kani amemua mama yangu alafu eti unasema kwamba ungese ungese hapa, nitakumwaga mavi na kwambia. Yaani sina hasara katika hii dunia. Aling'aka Dona huku akiwa anamtizama binti kisha akarudisha macho yake kwa Legan ambaye alikuwa amemeza fundo kubwa la mate. Sister nisikilize. Yuko wapi Kani?
Swali Dona Tema aliuliza huku uso wake ukiwa unadondosha machozi. Nisiwe muongo, sijui wapi Kani yupo, ila mimi aliniuzia nyumba and tumeshakabidhiana vitu jana jioni, kwa hiyo sifahamu kaenda wapi. Sijui kakaangu, laiti kama ningelikuwa najua basi mimi nisingekuficha. Kwanza nifiche ili nipate kitu gani? Alisema Legeni huku akiwa anatetemeka, kijasho chembamba kikiwa kinamtoka. Majibu ya Legeni kwa Dona yalimfanya arudi katika gari, kisha aliweka panga ndani ya gari, akamgeuka Legeni na kumwambia, "Ntarudi hapa usiku, ila mwambie Kani ama zangu ama zake. Lazima maiti iwe ndani ya jeneza na watu watatazama muda wote kuanzia hivi sasa." Alipomaliza kusema hivi alipanda katika gari yake kisha aliondoka na safari ya kumtafuta Kani ilianza, huku akiamini kwamba lazima angempata katika eneo ambalo jana usiku alikuwa amemkuta akilewa. Wakati anaondoka, kumbe Legeni alikuwa amekalili namba za gari, naye alipokuwa ameingia tu ndani, kitu cha kwanza ilikuwa ni kupiga simu polisi kutoa taarifa kwamba amevamiwa nyumbani kwake. Yes, anaitwa Dona. Dona. Ndiyo Dona, sijakosea. Sijui huko mbele anaitwa nani, ila namba yake ilikuwa ni T234 ACD. Okay sawa. Ndapo ushirikiano na ninyi pia mnijulishe endapo kama mkifanikiwa. Okay sawa, hakuna shida. Yalikuwa ni maongezi ya Legan akiwa anawasiliana na polisi. Watu wengine sijui machizi, yani anatembea na panga mchana kweupe, alisema binti. Acha tu. Yani tayari dawa yake inachemka na akikamatwa lazima auze ndani, labda nisiwe mimi, aliongea Legan. Akiwa katika gari, Dona Tema mawazo ya kurudi katika msiba wa mama yake alimjia. Kwa kuwa yeye ndio ambaye alikuwa ni mtoto pekee wa mama, kutokana na ndugu zake wawili kufariki, ilibidi kuhudhuria sehemu ile ili kuanza taratibu za mazishi. Aliamua kugeuza gari na safari ya kuelekea Kirumba ilianza kwa mwendo usiokuwa kawaida. Alifanikiwa kuvuka baadhi ya viunga, hatimaye alifika katika viunga vya Kirumba, lakini hakuamini kuona gari mbili za askari zikiwa zimezingira nyumba ile. Moyo wake ulipiga, ila alijipa moyo kwa kuhisi labda askari walikuwa katika eneo lile kutokana na msiba wa mama yake. Pindi askari alipomwona Dona Tema hawakutaka hata mazungumzo zaidi, walimweka chini ya ulinzi na pingu ilikuwa ipo katika mikono yake, ila kimbembe kilikuwa ni kumtoa katika eneo lile, kwani Dona hakutaka kabisa kusikia lolote ambalo askari walikuwa wanazungumza. Niache, niacheni, alisema Dona kwa jazba huku akijaribu kujitoa, lakini alishindwa kufanya hivyo. Tulia Dona, alisema mmoja ya askari ambaye alikuwa amevaa roho ya utumwa. Mama yangu ameuawa alafu eti mnikamate? Na nikamataje kwa mfano? Aliuliza kwa jazba kwa akiwa anagoma kuingia katika gari la polisi. Kutokana na wingi wa askari alishindwa kuweza kugeuka kuwa mwamba, badala yake aliingizwa na safari kuelekea kituoni kianza. Upande wa Joel alikuwa ameruhusiwa na kurudi nyumbani kwake. Taratibu za mazishi ya mtoto wake pamoja na familia yake ilikuwa inafanywa na Carolina ambaye aligeuka kuwa kama msaada kwa wakati ule. Kwa kuwa alikuwa ametoka hospitali akiwa na nguvu zake, alifika hadi nyumbani. Alikuta watu wengi wakiwa katika eneo lile wakiwa wanalia na wengine walikuwa wakiendelea tu kufanya taratibu nyingine za mazishi. Aliingia ndani na kumkuta Carolina ambaye alikuwa yuko sebuleni akielezea baadhi ya watu namna ya kukaa na pia akiwapokea wageni mbalimbali ambao walikuwa wanafika katika eneo la msiba. Pindi alipomwona Joel amesimama mlangoni, alisogea ili apate kuzungumza naye. Vipi, unajisikiaje sasa hivi? Aliuliza Carolina. Salama tu. Ina maana mke wangu ndo amekufa kweli? Joel akauliza huku macho yake akiwa anaanza kujenga machozi. Ndio, ila usilie, usije na ukafariki bure hapa. Pia polisi walikuwa wako nje hapo, sijui umezungumza nao? Carolina alimpa pole na kumsihi Joel kwamba asilie, kisha akamwelekeza kuhusu askari ambao walikuwa wako nje mara baada ya kuleta miili ya marehemu. Wapi wapo? Joel aliuliza. Nadhani wapo nje, maana walikuwa wameleta miili na wamesema kwamba kwa jinsi ambavyo ilivyo hata tusiwacheleweshe tu kuweza kuwazika. Ni kesho ndo ambayo litakuwa linafanyika hili jambo au leo, alisema Carolina. Joel tafakari kwa kina, kisha alitoa leso yake na kufuta machozi ambayo yalikuwa na mdondoko. Watu wengine ambao walikuwa sebuleni hawakuacha kumpa pole yule ambaye machozi yake yalikuwa yametumika kuficha ukweli kufuatia kifo cha mke wake pamoja na wakwe zake. Alizipokea pole zao huku akiwa anaweka sura ya upole, kisha alitoka nje kuonana na askari ambao aliambiwa na Carolina. Askari watatu, wanaume wawili na mwanamke mmoja, walikuwa wamesimama upande wa mashariki mwa nyumba ya Joel na walikuwa wanaangaza kulia na kushoto, huku macho yake yakiwa yako makini sana kutazama kila mtu ambaye alikuwa anaingia katika eneo lile. Umakini ulifanya wamuone Joel, kisha walimuita ili wazungumze naye machache kuhusu mazishi na vipi kesi itaendeshwa. Pole sana, naitwa Inspector Stay. Mimi ndo ambaye nitasimamia hii kesi yako ambayo Imeanza tangu kutokea kwa vifo na itaisha hapo ambapo tutakuwa tumewapata watu ambao wamehusika katika vifo vya wapendwa wetu, alisema mmoja kati ya askari ambaye alijitambulisha kwa jina la Inspector Stay. Inspector Stay alikuwa ni mrefu wa kimo cha futi 5.5 hivi, hakuzidi hapo. Urefu wake wa wastani ulifanya askari wenzake wamuite tall, ingawa mwenyewe alikuwa hapendi. Kutokana na kazi nyingi ambazo aliwahi kuzifanya katika maisha yake, jeshi la polisi liliamua kumpa kitengo maalum cha kufuatilia kesi ya mauaji ya watu watatu wa familia moja. Kazi hii ilikuwa ni ngumu, lakini kutokana na ubora wake pia uzoefu ambao alikuwa nao kazini, alifanya jeshi la polisi limwamini na kumkabidhi kitengo hicho. Leo hii anaingia katika kazi ngumu ya kuchunguza chanzo cha mauaji pamoja na kumchunguza Joel ambaye alikuwa ni kinyonga. Kwake kubadilisha muonekano kutokana na mtu ambaye alikutana naye kwa muda huo lilikuwa ni swala la kawaida tu mno. Baada ya Stay kujitambulisha, aliwatambulisha wenzake kisha alianza kuzungumza taratibu kana kwamba walikuwa wanapiga soga za hapa na pale. Mke wangu, naumia hisia nikiona picha yetu ya harusi katika simu yangu. Natoka na machozi nikiona picha ambayo nilipiga siku ya birthday, naumia mno. Alisema Joel kwa akitoa leso na kufuta machozi. Oh, pole sana. Ila unapaswa kutambua kwamba yote ni mipango ya Mungu tu na kila kitu kitaenda sawa. Na imani kwamba hakuna mtu ambaye atakayedumu milele. Hivi kwa nini ulimruhusu vipi mke wako kwenda kwa mama yake? Maana bila kumruhusu haya asingetokea. Aliuliza Inspector Stay kwa sauti ya upole hivi kana kwamba alikuwa hataki kujua ukweli ama hakupenda kujibiwa swali lile. Joel alivuta pumzi ndani kisha aliachia kwa nguvu na kusema, nilikuwa sina uamuzi zaidi ya kufanya vile kwa sababu nyumbani nilikuwa sijafunga. Hata hivyo wakati nilikuwa napokea taarifa ya msiba ya mtoto, mimi ndo ambaye nilikuwa nimeenda kule hospitali na kuwachukua. Ila tulipofika njiani ilibidi nimwambie mke wangu kwamba akatoe taarifa nyumbani kwa wazazi kwa kuwa walikuwa hawapatikani kwenye simu. Jibu lake lilitafakari katika kichwa chake huku akiwa anatoa leso na kufuta tena machozi. Kisha akamtazama Inspector Stay ambaye alionyesha ni kama hakutaka kuendeleza ile mada tena. Alifanya hivi kwa makusudi kabisa kwa sababu alitambua kwamba endapo kama angeendelea kumuuliza Joel maswali huenda angeshtuka na kutengeneza hali ya kujibu maswali kwa kujiamini zaidi. Duh, pole sana ise. Alafu nimeona watumishi wa Mungu wale pale, hebu nenda basi kazungumze nao basi. Alisema Stay na kuondoka katika eneo lile huku akiwa anawacha askari nyuma akiwa anaongea. Inspector Stay aliongoza wenzake kwa makini kisha aliwapa maelekezo machache huku yakiambatana na maswali. Kuna nini ambacho mmegundua katika maongezi yake? Aliuliza huku akimtazama askari wa kike ambaye alikuwa yuko pembeni yake. Naona najibu sawa na inaonekana kwamba alikuwa katika wakati mgumu sana kukubali ukweli kwamba mtoto wake amefariki. Si unaona kabisa hata macho yake yalivyo mekundu. Alijibu askari wa kike. Sio kwamba alijua nini ambacho kinaenda kutokea. Aliuliza tena Stay. Hapana, sidhani kama ni hivyo bana. Ukisikiliza maneno ya yule msichana wa ndani kule ambaye tulimuuliza jana na majibu ya huyo hapa jamaa, naona kabisa yanafanana. Nadhani kama ingewezekana kuweza kusukana kwa muda mfupi hivi. Alijibu askari wa kiume. Okay. Nitajua tu cha kufanya leo jioni, hakuna shida. Acha turudi, jibu sahihi litapatikana tu. Inspector Stay alisema kisha alipiga hatua hadi ndani na kuacha wenzake wakiwa wako nje. Alipoingia ndani hakutaka hata mazungumzo mengi, alimwaga Joel na kuondoka katika eneo lile. Joel alimtazama kwa makini askari yule ambaye alifanana naye kwa kimo. Ndani ya moyo wake alizungumza, sidhani kama mtapata hicho ambacho mnakihitaji kwa sababu wakati ninyi hamjajua mtu kafa kwa nini. Mimi nilishapanga njia kuweza kukwepa over. Hakuna atakayefanikiwa hapa. Alimtazama Stay ambaye alipanda katika gari na kuondoka, naye akarudisha umakini kwa watumishi wa Mungu ambao waliendelea kutoa neno la Mungu kwa watu wengine ambao walikuwa kwa mahala pale. Usiku ulikuwa umetimu ndani ya jiji la Mwanza. Sato ambao walikuwa hapo kwenye ziwa Victoria walikuwa wamelala katika miamba, waliamka ili kuweza kuanza kutafuta riziki. Ndege ambao walikuwa hawana sehemu ya kwenda walijibanza katika miamba na kuruhusu macho yao kufumba. Ni binadamu pekee ndio ambao walikuwa wako macho usiku ule akipambana na maisha. Ilikuwa ni majira ya saa 4 usiku ambapo bodaboda inaendelea kubeba abiria huku madereva taxi nao wakibeba madanga wenye kuelekea maeneo mbalimbali ya starehe. Watembea kwa miguu hawakuacha kupishana katika maeneo ya mikusanyiko. Ndani ya Igoma kwenye moja kati ya baa maarufu iliyokuwa imepewa kwa jina la City Center, alionekana Gladi akiwa na Nyasato wakivuka barabara kuelekea upande wa baa ilipo. Gladi akiwa mbele kama kiongozi na Nyasato alitoka nyuma kumfuata. Wote walikuwa wamevaa nguo ambazo kwa mwanaume yeyote lijali, hasa wanaotaka wanawake manungaembe, basi angeshawasimamisha na kufanya nao mazungumzo. Nyasato hakuwa tena Nyasato yule mshamba na mwenye muonekano wa kiusichana wa Shail. Badala yake alikuwa ni mtoto wa mjini aliyechachuka na kuchachukishwa haswa. Kuanzia makeup ambayo alikuwa amepaka usoni, ungemsahau kama alikuwa anagandamiza meno kila alipokuwa anaongea. Ukirudi katika shepu lake zuri ilikuwa limejichora vyema kabisa na kuonekana hips ambazo zilikuwa zimezuiliwa na suruali ya mpira ambayo alikuwa ameivaa. Juu alikuwa amevaa kitopu cheupe ambacho kilikuwa ni kiraini mno. Kitopu hichi bwana kilionyesha chuchu zake saa 6 ambazo zilikuwa zinachoma nguo kidogo. Mchuchumio uliokuwa katika miguu yake, na alikuwa anatembea kwa maringo kweli kweli ili kujionyesha kwa watu kwamba hakuwa mshamba katika maeneo yale. Mwili wa Gladi kwa juu alikuwa amevaa wigi ambalo lilimfanya abadilike tofauti na siku zote. Sura yake ndogo hivi yenye macho ya goroli ilikuwa imepakwa makeup na kumpendezesha vyema kabisa. Mguu wake wa bia pia kiasi hivi ulikuwa upo nje ya sketi nyeusi ambayo ilikuwa na mpasuo mkubwa sana. Ulionyesha nguo ya ndani aliyokuwa amevaa. Naye alitembea kwa malingo ili kufanana na Nyasato. Kila alipokuwa anapita watu waliwageukia na kuwatazama, huku pua zao zikiwa zinapata harufu nzuri ya marashi ambayo walikuwa wamejipuliza warembo wale wasiokidhi hadhi ya kuitwa wanawake. Walifika hadi ndani ya baa kisha walipanda kwa juu kabisa, hawakutaka hata kukaa chini, walienda juu ili kujipa uthamani. Kaa hapa, ngoja nikaagize nyama pale na bia. Kuna watu ambao watatushobokea tu, ndo hawa ndo watakaolipa, alisema Gladi huku akiwa anamuongoza Nyasato kukaa katika kiti. Na kama hawatokuja je itakuwaje? Aliuliza Nyasato. Bwana, lazima waje, mimi ndo nakwambia, alisema Gladi kisha akanyanyuka na kushuka chini ambako ndiko kulikuwa na jiko lilokuwa linachoma na kupika nyama. Alipofika aliagiza nyama paja la mbuzi kisha alipanda juu. Alifanya hivyo huku mfukoni akiwa hana hata shilingi 100. Lakini alitambua kutokana na kuwa na rasilimali lazima mwanaume mmoja angejitokeza tu na kumtaka. Hapo ndipo angeweza kutumia nafasi ya kumfanya mwanaume yule kulipia pesa ya nyama ile pale. Huyu ndo Gladi ambaye miaka 16 kwake ilitosha kabisa kuwa na digrii ya umalaya mtaani. Alitambua matumizi ya rasilimali iliyopo katika mapaja yake. Laiti kama angelikuwa ni waziri wa madini, basi uchumi wa taifa ungepanda kwa kasi kwa jinsi ambavyo alikuwa anahitaji pesa kupitia rasilimali. Si mbona kuna wale pale wanatuangalia wale, alisema Gladi huku akiwa anakaa katika meza. Kweli aisee, alafu yule mmoja itakuwa na gari si. Nyasato alitaka kuzungumza lakini kabla hajaendelea aliitwa na mmoja wa vijana ambao alikuwa wako mbele yao, wakiwa na watizama muda wote. Niende au? Aliuliza Nyasato. Hilo ni swali sasa. Hebu nenda alafu mwambie kwamba aje hapa kama atataka mazungumzo na wewe. Tena wote wawili. Gladi alitoa mwongozo kisha akamuita mhudumu na kumwagiza. Nyasato alienda kuongea na vijana kama dakika 2 hivi, akarudi nao katika meza ambayo alikuwa yuko na Gladi. Nilikuwa naongea na ndugu yako hapa akasema kwamba amekuja na wewe ambaye ni dada yake. Nikasema okay. Nipo na huyu hapa ambaye ni bro wangu anaitwa Kelvin. Mimi naitwa Lavin. So tupo hapa kukupeni company. Alisema Lavin huku akiwa anampa mkono Gladi ambaye aliupokea. Okay. Naitwa Glad na huyu hapa ni Nyasato, nadhani kwamba ameshajitambulisha. Nashukuru sana kuwafahamu. Glad alisema huku akiwa anapokea nyama ambayo ilikuwa imekuja mara pale. Okay, asante. Ila nilipenda niongee na huyu hapa katika viti vile pale, then wewe utakaa na bro hapa. Ravin alisema, sikia, hebu lipa nyama kwanza maana kaagiza huyo unayemtoa na mimi sina hela hapa. Gladi alisema huku akiwa anasogeza nywele zake vizuri. Lavin bila hata kusubiri hata nini alitoa misimbazi 10 katika waleti yake na kumpa Gladi ambaye alipigwa na butwa. Hakuamini kama alikuwa amepewa pesa zile. Mungu wangu, zote hizi? Nyasato alijisemea katika moyo wake huku akiwa ananyanyuka na kusogea katika meza nyingine ambayo walipanga kukaa pamoja na Lavin ili wapate kuongea baadhi ya mambo. Walikaa kwa pamoja kisha wakazungumza kwa zaidi ya masaa mawili hivi. Ila cha kushangaza Gladi alikuwa wa kwanza kuondoka na Kelvin huku wao wakibaki. Hakukuwa na mbadala katika eneo lile zaidi wao kuondoka, na safari yao ilikoma katika moja ya gesti ambayo huko ndiko shughuli ya kwacho msamba unapunguza utamu ingeendelea. Walipofika waliingia hadi chumbani kisha walianza kunyonyana mate taratibu. Kila mmoja alikuwa anataka kumuonesha mwenzake ufundi aliokuwa nao. Kwa kuwa Nyasato alikuwa ameshapoteza thamani yake kama msichana tangu akiwa kidato cha kwanza, ilimfanya asiwe mshamba siku ile.
Alimvua Lavin shati kisha alimvua na suruali aliweka pembeni, naye alivuliwa nguo ambazo hazikuwa na umuhimu kisha alibakiza zile ambazo zilikuwa na umuhimu. Mkono wa kulia wa Lavin uligusa njia ya mwezini ya Nyasato ambaye miguno ya mahaba ilianza kumtoka. Alalama Nyasato huko akiwa anameza funda kubwa la mate. Kila alipokuwa anachezewa alizidisha hisia mara mbili ya mwanzo, hatimaye akavuliwa chupi. Hata alipoulizwa kuhusu kutumia kondom alisema hapana. Hapana hii hakusema kwa kutaka bali kukolea kwa maandalizi ambayo alikuwa amepewa na Lavin. Lavin, weka basi mwenzio nimelegea. Nyasato aliongea kwa sauti ya kimahaba kidogo huku anarusha miguu yake na kushika mrungu wa bwana Lavin. Uwi, subiri kidogo ise, namalizia hapa. Utaniua. Wewe weka tu basi hata kidogo tu, hata kidogo tu nipe. Alalamika Nyasato huku akiwa anashika rungu kwa nguvu na kulazimisha ingie katika tupu yake. Ravin alijaribu kumzuia lakini alishindwa. Hatimaye muda wa kwenda mwezini ulifika, naye aliruhusu tupu yake kwenda kutalii katika tupu ya Nyasato ambaye alikuwa amelala chali huku akiwa anawakilisha kifo maarufu kuliko vyote duniani. Vijana waliokosa haya wanapenda kukiita kifo cha mende. Ash vintam, shikilia hapo hapo. Alalamika Nyasato huku akiwa anashika shuka na kujigeuza geuza, lakini mbele ya Lavin ambaye alipania kumpelekea moto na kuondoka na pointi 3 katika dimba lile. Moto wa nguvu ulipelekwa na Nyasato alijuta kwa nini alikubali kufanya mapenzi kwa wakati ule. Lavin alimpelekea mshindo kwa zaidi ya dakika 10 huku akifanya haraka haraka bila hata kuchelewesha. Hatimaye alijikuta na mwaga wazungu ambao walidondokea katika tupu ya Nyasato. Mungu wangu, Lavin, umemwagia ndani? Nyasato aliuliza kwa sauti kwa kiingiza kidole katika tupu yake, majuto yakianza kumrudia asielewe anafanya jambo gani. Hata hamu ya kuendelea kufanya mapenzi ilimuisha. Kichwa chake kilianza kufikiria kuhusu kupata mimba. Itaendelea msikilizaji. Cha kujiuliza, okay, Kan sawa, ameshauza nyumba, je, atakuwa wapi? Amekimbilia wapi wakati huo Dona Tema amekamatwa na polisi huku akiwa na kesi mpya ambayo huenda itamfanya kuozea jela. Je, itakuwaje? Okay, swali la pili. Joel ameanza kufuatiliwa kwa undani zaidi na inspector mpya kabisa ambaye anaitwa kwa jina la Stay. Je, nini kitatokea? Ni kwamba atagundulika au mauaji yataendelea? Okay. Swali la tatu. Nyasato amenogewa na utamu wa Ravini ambapo sasa anasahau kabisa hata kutumia kondom, kwa bahati mbaya zinamwagikia ndani. Swali, nini kitaendelea? Atakumbuka kuhusu Pitu au hatokumbuka? Upande wa upendo, Karen, Betty, Mama Nyasato na wengine bado hatujaangalia, ila usiache kufuatilia kazi hii hapa ya kusisimua, ambapo sehemu ya 5 msimu wa pili itakuwa iko tayari pale ndani ya SMix App au kupitia WhatsApp 0677062012. Subiria pia kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix hata pia sehemu ya 5. Huu ni msimu wa pili wa Simulizi Nitarudi Mwanangu. Tukutane sehemu ijayo. Niseme bye bye.